بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 1447, katika darsa ya tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suuratul Maaidah na tulifikia aya 48. Inshallah tutajaribu kusoma maelezo ya kuanzia aya 48 mpaka aya 50. Katika kikao cha mwisho tulichokaa tulieleza maana ya hizi aya kama ilivyo katika Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Quran. Kumbuka vizuri hivyo. Kwa leo insha Allah taala moja kwa moja tutaanza kusoma maneno al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kueleza aya hizi. Maudhu ya aya kuanzia ya 48 mpaka ya 50, madhu al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ataisifu Quran wa wasfuhu, na kueleza wasifu wake kitabu chake, wal amru bil hukmi bihi, na ataamrisha hapa kuhukumiana kupitia kitabu hiki Al-Quran. قال لما ذكر تعالى التوراة التي أنزلها على موسى كريمه ومدحها وأثنى عليها. Alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala Taurat, maana kabla ya aya hizi ambazo ameisifu Quran, Allah subhanahu wa ta'ala alisifu huko nyuma Taurat akasema inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu ila akhir al-ayat. Akaisifu vizuri sana Taurat aliyomteremshia mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Wa amara biittiba'iha haythu kanat sa'ighata littiba', na akaamrisha kuifuata Taurat wakati huo ilipokuwa ndicho kitabu kinachofuatwa huko nyuma. Wa dhakara al-Injil, kisha Allah subhanahu wa ta'ala mbele akataja Injil, wa madahahu, na kuisifu, wa amara ahlahu biiqamatihi wattiba'i ma fihi, na akawaamrisha watu wa Injil kuifuata Injil, na hii ni kwa wakati ule ambao ilikuwa yafaa kufuatwa. Na hii ni kuanzia aya Allah aliposema waliyahkum ahlul injili bima anzala Allah fihi ila akhir alayat. Jazakallahu khair. قال الإمام الكثير رحمه الله تعالى: شرع في ذكر Quran العظيم الذي أنزله على عبده ورسوله الكريم. Baada ya kuisifu Taurat na Injil na yale aliyotaja kuhusu Taurat na Injil, akaanza hapa kuitaja Quran aliyoiteremsha kwa mja wake na mtume wake mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii Quran ndiyo kitabu bora kabisa katika vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ajabu ya Quran Ukitizama kwa kuizingatia utakuta kuwa chochote kitakachofungamana na Quran basi Allah atakinyanyua. Namaanisha nini? Ukitizama Quran wewe kuanzia kuteremshwa kwake, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Jibril kuiteremsha Quran kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukiulizwa wewe Muislamu kuwa malaika gani ndio malaika bora kabisa katika wote, kila mmoja ana jawabu hapa kuwa nani? Jibril. Ule ubora ameupata kwa kufungamana na Quran. Yeye ndio aliteremka na huu wahi, akawa malaika bora kabisa. Quran ikateremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora wa mitume wote, bali mbora wa viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Quran anayeisoma akafahamu namna ya kuisoma, kuhifadhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu yeye, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, awa ndiye mbora katika mujtamaa. Kwa kitu chochote kikifungamana na Quran moja kwa moja cha kile kilichofungamana na Quran cha ni bora kabisa. Ibada tukufu ya swala ambayo ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, anayechaguliwa kuwa ndiyo mwenye kuongoza ibada ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, akatangulizwa yule aliye na mafungamano zaidi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ndio imam aswalishe. Hii Quran hata baada ya kufa yule aliyejifunganisha na hii Quran, ile siku anapoondoka duniani apata utukufu kwa sababu ya kufungamana na Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud waliuawa wengi katika masahaba, ikawa yabidi katika kaburi moja wazikwe zaidi ya mmoja katika maiti. Fakana yasalu ayyuhum aktharu akhdhan lilquran, kabla hajaweka pale ndani ya kaburi auliza mwanzo, katika hawa ninaotaka kuwaweka pamoja hapa ni yupi aliyehifadhi sehemu kubwa zaidi ya Quran? Akiishiriwa ni fulani, basi ndiye anayetangulizwa katika lahdi, kisha mwenzake akaiko nyuma yake. Kwa sahibu al-Quran mpaka ndani ya kaburi pia atangulizwa. Ule ubora ameupata kwa kufungamana na Quran, bali hauishii hapo, mpaka peponi. Yuqalu li sahibi al-Quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin taqra'uha. Kwa daraja ya hafidh al-Quran au yule anayesoma Quran na kuitendea kazi, daraja yake katika pepo ni kwa idadi ya aya zile alizozihifadhi. Kwa ikiwa amehifadhi Qur'an yote, kila aya moja ni daraja amempita mwingine. Akizimaliza yuko juu kabisa huko. Hakuna aliye juu mbali na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ashabu al-Qur'an katika daraja ya juu sana. Kwa hiki kitabu, lau kama watu wangefahamu ile baraka iliyoko ndani yake wakati wasoma katika Quran, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, kitabu kina baraka hiki. Huwezi kupata matatizo maadamu umefungamana na hiki kitabu. Huwezi kupata dhiki wakati wewe umefungamana na kitabu, wakisoma kila siku huwezi kupata dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala sema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah.
Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Katika bora wa utaji wa Allah, miongoni mwa bora wa utaji wa Allah ni kujikaribisha kwa kusoma maneno yake na kuyafuata. Hii Quran. Waweza kuona dhiki lakini hujui kuwa sababu yake ni wewe kujiweka mbali na kitabu cha Allah. Kuna baadhi ya ndugu zetu hadana Allah wa iyahum, utamkuta mtu haisomi Qur'ani mpaka Ramadhani. Sisi tuumaliza sasa mwezi wa Rajab, ushakwisha, tuingia Shaaban, umbakia mwezi huu mmoja Ramadhani. Haiwezekani ukadai kuwa mimi ikifika Ramadhani nitafanya bidii sana kusoma Quran, wakati sasa hivi huna shughuli yoyote na kitabu cha Allah. Yule ambaye kuanzia sasa atajishughulisha na ibada na kusoma Quran kwa wingi, huyo ndiye atakayekuwa mkweli. Ikifika Ramadhani utamuona kweli ameshikamana na kitabu cha Allah, akisoma na kukizingatia na kukifuata. Lakini yule anayesema na ngoja, hawezi. Hata katika mambo ya kidunia tu hivi, ikiwa kuna watu wasoma shule kisha mtihani uko mbele hapo, asema ikifika siku ya mtihani nitasoma, na wengine wasoma kabla ya mtihani, fanya bidii wasoma, wajikumbusha, watakuwa sawa wawili? Hawezi kuwa sawa hata katika mambo ya kidunia. Wacha kwa ajili ya mambo ya akhira, sababu nafsi yataka kulelewa, uiandae. Wakati unapofika sasa, ile nafsi yaweza kusubiri katika taa. Na mimi hupiga mfano mara nyingi wa haji. Haji ni kuanzia tarehe 8 mpaka 12 au 13. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Kwa tarehe 8, 9, 10, 11, 12, siku 5. Anayekwenda mpaka 13 siku 6. Kuna watu wakienda kufanya ibada ya haji utafikiri wako jela. Aona zile siku 5 6 zile hazeshi. Ndio yale mnaoyaona nyinyi katika maklipu yanayotumwa, ukamkuta mtu acheza karata Mina. Wewe unaona mtu mzima, yani amekaa Mina acheza karata. Mshaona zile clip? Ama yuko Muzdalifa ule usiku wa kuamkia Idi, wacheza karata watu pale. Sio wacheza mchezo gani? Mbona wafanya hivi? Your pastime, kwa sababu aona uzito yale masaa hayeshi, kwa sababu hajazoea ibada. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda, mpaka ujizoeshe. Almuhim, ilikuwa ni nasaha amma za fungamana na hii Quran. Hii ni neema kubwa Allah ametupa. Labda pengine nikiwauliza kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi kufunga mwezi wa Ramadhani? Wengi, na hapa mara nyingi shataji hapa, wengi katika Uislamu hawajui kuwa mwezi wa Ramadhani sisi tufunga kwa ajili ya kumshukuru Allah kwa kuiteremsha Quran. Na ndio maana ukaona katika aya za siyam Allah akataja hili jambo, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kisha hapo hapo akasema nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kuna mafungamano gani hapa kutajwa Qur'ani kuteremshwa na hapo hapo ikaamrishwa ibada ya somo? Hii ibada ya somo ya Ramadhani twaifunga sisi kumshukuru Allah kwa neema kubwa aliyotupa ya kuteremsha hiki kitabu ambacho ni uongofu kwa watu, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, inayotupambanulia sisi baina ya haki na batil. Allah akatuamrisha sisi kufunga. Kwa miongoni mwa hikma kubwa Allah aliyotuamrisha kwa ajili yake kufunga mwezi wa Ramadhani ni kumshukuru yeye aliyeiteremsha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Ndio maana tufunga Ramadhani. Lakini wengi afunga hii hikma haijui wala labda haipiti kwenye akili yake. Na ndio maana kuona hii aya inaamrisha somo imetajwa ndani yake kuhusu kuteremshwa kwa Qur'ani ndani yake. Imeanza hivyo, shahru Ramadhan alladhi Unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, hapo hapo faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa tufunga kumshukuru Allah kwa neema ya Quran. Turudi hapa. Qala shar'a fi dhikri alquran alazim alladhi anzalahu ala 'abdihi wa rasulihi alkarim. Faqala ta'ala wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi, ay bis-sidqi alladhi la rayba fihi annahu min 'indillah. Hii Qur'ani imeteremshwa kwa haki, kwa kweli, ukweli ambao hauna shaka ndani yake kuwa hiki kitabu chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili halina shaka, halina shaka kabisa. Na ushahidi wa hili yatosheleza challenge ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majini na watu walete mfano wa hii Qur'an. Kuanzia wakati wa magwiji wa lugha Makuraishi na wengineo katika Waarabu walioishi katika asri ile ambayo walikuwa wakiijua lugha ya Kiarabu kisawasawa. Allah akasema qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Hii ni challenge kubwa sana. Sema lau kama watakusanyika watu na majini, wale werevu katika wao wakusanyike, kisha wasaidiane katika kuleta mfano wa hii Quran, hawawezi kuja na mfano wake. Hata wakisaidiana hawawezi kuja na mfano wake. Na hii challenge itabakia kama ilivyobakia wakati ule mpaka leo sisi tuishi, na hakuna anayeweza kuleta mfano wa hii Quran. Na ukijaribu utakuja na kituko ambacho utachekwa, kama Musailimatul Kadhab. Musailima alikuja na uongo mkubwa sana. Akasema mimi pia nateremshiwa Quran, hasoma yako adhifda madhifda alfilu malfilu. Sasa jamaa muangalia, mmoja katika jamaa zake amwambia, sasa Muhammad ateremshiwa Quran na wewe? Sasa mimi pia nateremshiwa. Hasoma, akisoma amwambia, wallahi innaka la ta'lam annani a'lamu annaka kadhab, wewe wajua kuwa mimi najua kama wewe muongo. Wewe mwenyewe wajua katika nafsi yako, wajua mimi nakusikiliza, najua wewe muongo, lakini vile ni kabila yangu tu nitakwenda na wewe tu, umeona, nitakufuata tu kwa sababu basi tu, lakini wewe muongo, sababu utaleta vitu vya kuchekesha. Huwezi kuleta, kwa sababu tofauti ya Quran, maneno ya Allah na maneno ya viumbe ni tofauti iliyoko baina ya muumba na viumbe. Kama vile hakuna yeyote yuko mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika hakuna maneno yoyote yatakuwa mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kabisa. Yani maneno ya Allah. Na wewe kila ukiisoma Qur'ani ukaizingatia na ukasoma tafasiri za wanavyuoni, wakutasiri ambayo ulikuwa huijui wewe jana. Kumbe hapa nsema kwa ajili ya hivi, wewe ulikuwa wasoma tu, wapita tu, kumbe kuna mambo mengi ndani yake lau kama watu wangelikuwa wafahamu. Kwa hiyo hii Qur'ani ni ukweli ambao hauna shaka kuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, hiki kitabu Qur'an ni chenye kusadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu vilivyopita, Taurat na Injil. Ay min alkutub almutaqaddima almutadhamminati dhikrahu wa madhahu, katika vile vitabu vilivyotangulia ambavyo ndani yake kuna utaji wa hii Qur'an na kuisifu hii Qur'an. Wa annahu sayanzilu min 'indi Allahi ala 'abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kwa hii Qur'an itateremshwa kwa mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili walilibashiria mitume waliotangulia kama Isa alayhi salatu wasalam, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Bali wakatajiwa mpaka huyo mtume atakayekuja mwisho atakuwa hajui kusoma wala kuandika. Na hili ni katika vile walivyovisahau mpaka leo iko, wasahau kufuta.
Ndio katika mojawapo tafsiri fanasu hadhan mimma dhukiru bihi, na mengine wamesahau, mengine wakayasahau wakayawacha pale ili awafedheheshe, ikawa ni fedheha kwa wao. Fakana nuzuluhu kama akhbarat bihi. Kwa nini Qur'an yasadikisha vitabu vilivyopita? Sababu vitabu vilivyopita vimeitaja hii Qur'an kuwa itateremka kwa mtume wa mwisho anaitwa fulani kwa jina lake. Sasa kilipoteremshwa hiki kitabu kikawa chasadikisha yale maneno yaliyotajwa kule mwisho kuwa ni ya kweli, kwa sababu imekuwa kama vile ilivyotajwa katika vitabu vilivyopita. Mimma zadaha sidqan inda hamiliha min dhawi albasair alladhina inqadu li amri Allah wattaba'u shara'i Allah wasaddaqu rusul Allah. Wale waliovifuata vile vitabu vilivyopita, ahlul kitab, katika wale ambao ni wakweli walionyenyekea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuteremshwa kwa Quran kumewazidishia imani juu ya imani waliokuwa nayo, sababu waona wazi kile kilichotajwa ndio hiki hapa, na kimetajwa kabla ya kuwepo, kikawa kama vile kilivyotajwa kitabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalitaja kuhusu wa kweli hawa, akasema qul aminu bihi au la tu'minu, waambie bwana aminini hii Quran ama msiamini, ni khiari yako wewe mwenyewe ujichagulia. Wataka khairi amini, usipoiamini ni mwenyewe umechagulia upotofu. Lakini jua hivi, innal ladhina utul ilma min qablihi, wale ambao Allah amewapa ilmu ya vitabu kabla ya kuteremka kwa Quran, idha yutla alayhim yakhiruna liladhqani sujada, wanaposomewa hii Qur'ani hujisalimisha kwa Allah na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula, ay in kana ma wa'adana Allah ala alsinati rusulihi almutaqaddimati min maji'i Muhammadin alayhi salatu wassalam lamaf'ulan, ay lakainan la mahalata wala budda. Yale tuliyoelezwa na mitume waliopita kuwa atatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo litakuwa hakuna anayeweza kulizuia, na likawa. Na wakaamini wale wanaoitaka haki na kuipenda, kama Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu arda, ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanawavyuoni wa Kiyahudi, na alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliwahi kusoma hapa tulipokuwa tusoma suratu Ali Imran tafsiri yake. Abdullah ibn Salam aliposilimu, sababu yeye aliposikia kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, akaenda kwake, akamtizama, akasema faraaitu wajhahu fa'alimtu annahu laysa biwajhi kadhab. Kwa sura yake tulimtizama, akasema hii si sura ya mtu muongo, sababu jitu jirongo lajulikana kwa wale ukiwa makini wamjua muongo. Muongo huwa kuangalia machoni. Katika njia ya kumjua muongo, akizungumza jifanya na shughuli shughuli nyingi, ndio kupanga hivi. Unajua bana, wewe muangalie hivi, utamwona akitizama, utaangalia angalia kando kando, wewe muongo. Na kuna watu kwa sura zao, wewe angalia ni makhurafi kweli. Yani mimi hata nashindwa, watu washindwa vipi kumjua khurafi muongo? We mtu ansimama mbele yako alingania katika dini, kanyoa kila kitu kabakia nyusi, wewe uone kudanganya. Wewe wazungumza dini gani wewe, wakati mtume wako sallallahu alaihi wasallam akwambia afu liha, wewe wakwaruza. Na basi ukuziwa na sharubu pia kanyoa kabaki kama apoza uji, amefura hivi, shindwa. Sasa ukimwangalia sura zake wewe huoni kama huyu muongo huyu? Kwa sura zake tu wajua huyu muongo. Sikwambii sasa aanze kuzungumza, lakini ndivyo ilivyo. Unajua kuna watu washangaa, Dajjali yule atakuwaje na wafuasi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni a'war, jicho moja hana, kisha matege, nywele zake namna zilivyo, sura yake yatisha, ameandikwa kafara, kafir.
Katika bapa lake ameandikwa kafir, lakini atakuwa na wafuasi wengi sana. Sasa watu wauliza yawaje, lakini usishangae, wewe angalia hao wenzake wadogo wadogo huko na wafuasi wangapi, kisha akija yule mkubwa wao hana kazi. Mwaka juzi, miaka mitatu minne iliyopita, ilitolewa video ya mzee mmoja Mpakistani yuko Madina, amevaa zile nguo za Pakistan. Makumbuka nyinyi, video ikawa yaenea, kavaa kilemba na kanzu ina sifusaq bwana, akitembea tembea kama yuanguka vile, piga pole pole, mguu mmoja juu, mguu mmoja. Basi jamaa wakati angalia, huyu atukumbusha masahaba vile alivyo masahaba wako vile bwana. Lakini ile clip ika trend, yule jamaa akaamini yeye wali. Mara baada ya muda mfupi tu mimi nimeona clip yuko kwao kule, eti watu waje yuwapiga yatia baraka, ha? Ashika kitu hivi basi nenda. Sasa wewe washangana Dajjal na unao watu tu kawaida tu wengi tu wadanganya wenzao na wenzao wakaingiana na watu wakaamini. Haswa kuna nyinyi mshamuona kwenye clip yule mwingine huwa yoshika tasbih kisha fanya, mimi namuita Sheikh Mpulizo, yuwapuliza tu yeye, na pale waje watu wengi wakaa chini, kisha washika vitwa apuliza, akusanya senti yule bwana. Na watu wako pale waamini kuwa hana lolote amesema, yofanya fanya tasbihi yake hivyo, ruka ruka hivi, kisha mshaona hii clip. Nyinyi mkiona mwacheka, semeni alhamdulillah. Wallahi kuna watu waona ile waamini kuwa yule jamaa akipuliza hivi basi kama una maradhi yashakwenda, kama una matatizo yashaondoka, akikupulizia tu, apuliza kwenye mic yule. Wauliza Dajjal bwana. Kwa sura ya mtu yaonyesha kwa huyu muongo, lakini ukijua haki utajua hayo. Ukijua haki, ukimwangalia mtu tu ile hivi, wajua huyu yuwasema uongo, huyu atudanganya. Na akianza kukudanganya huwa kwaja kikohozi kingi kwenye koo yake, usikia basi. Ukiona hivyo wewe ndo anza kupangwa hapo. Afikiria akudanganye vipi ili wewe uingie katika mtego wake. Abdullah bin Salam asema, namtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani uso huu si uso wa mtu muongo. Na kwa kuwa yeye ni mwana wa chuoni aliyesoma vitabu vilivyopita, akaja akamuuliza Mtume sallallahu maswali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa mujibu wa vile ilivyotajwa katika vitabu vilivyopita. Akasema hakuna anayeweza kujibu haya niliyomuuliza isipokuwa ni mtume tu. Pale pale akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni katika wale waliosoma vitabu vilivyopita wakaona sifa za Mtume sallam, sifa za Quran, wakaamini. Hawa ndio wanaokusudiwa humu wakitajwa hapa, yakhruna lil-adhqani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Kisa chake kirefu mafahamu nyinyi. Akamwambia Mtume sallama kuwa Mayahudi ni watu wazushi sana, wakitaka kumchafulia mtu jina watampagaza sifa ambazo hana kabisa. Na kama uamini waite, mimi nitajificha, waulize kuhusu mimi nani, kisha nitatoka mimi nitangaze Uislamu, uwasikie watasema nini. Mtume sallallahu akaita, ya ma'shara al-yahud, Mayahudi wakakusanyika pale. Abdullah ibn Salam, nani kati yenu nyinyi? Qalu khairuna wa ibn khairina alimuna wa ibn alimina, ni mbora wetu na babake pia ni mbora wetu, ni mwana wa chuoni wetu na babake pia ni mwana wa chuoni wetu. Na wakaanza kumsifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, araaitum law aslama, Mwaonaje lau kama kwa mfano akisilimu? Qalu a'adhahu Allah min dhalika, Allah amlinde na hilo, haiwezekani, hawezi kusilimu. Abdullah ibn Salam akatoka, alikuwa amejificha nyuma, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Qalu sharruna wa ibn sharrina jahiluna wa ibn jahilina, huyu muovu tu huyu, utomjua huyu muovu, hata babake alikuwa muovu, pia babake afu jahili tu, ili jahil na babake pia jahil. Na hili liko kwa watu wa batili mpaka leo, na ndio maana huwezi kumuona kwa mfano mtu wa bid'a akiri na kukubali kuwa mwanawachuoni fulani wa sunna ni alim, ila ikiwa hana budi, ikiwa hana budi. Nyi hamjaona nyi wakitukana mpaka kina Sheikh Ibn Baz wakaambiwa hawajui lugha, hajui Kiarabu, wakati amezaliwa Arabuni, kaishi Mwarabu, hajatoka nchi ya Kiarabu yao ile Saudia mpaka kufa kwake yuko pale pale, asomesha Kiarabu, watu waziona fatwa zake zile, vitabu alivyovitaja vikaandikwa waviona kwa Kiarabu. Lakini katoka mtu Mombasa ama Lamu ama Mambrui huko pwani ya Kenya, asema Ibn Baz hajui Kiarabu yule. Hazungumza wewe wajaa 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 nini? Maji njaa. Kebu tartibuni, kila mtu mpeni haki yake, msidhulumu watu. Mwajua nyinyi hizi si tabia za Muislamu, hizi ni tabia za Kiyahudi. Mayahudi ndio wako hivyo. Subhanallah ma a'dalahum. Allah subhanahu wa ta'ala sema awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Israil. Akawaita ulama pamoja na kuwa si Waislamu, ulama'u bani Israil, sababu ilmu kweli wanayo, lakini hawakuifuata ile ilmu. Si wajinga, sababu ukisema mjinga utakuwa ni mrongo wewe. Watu wamuona na elimu, wamuona kuwa huyu ni alim. Vipi utamuita alim jahil? Na hapa ndio yadhihiri urongo, ndio hapo Mayahudi wakaibika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi hapa. Qala قوله تعالى ومهيمنا عليه. قال سفيان الثوري وغيره عن أبي إسحاق عن التميمي عن ابن عباس أي مؤتمنا عليه. معنى مؤتمنا أي شاهدا لصحة الكتب المتقدمة. Quran yashuhudia ukweli wa vitabu vilivyopita vilivyoteremshwa kabla yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena muqarriran lima fihi mimma lam yunsakh wa nasikhan lima khalafaha wa hafidhan lima fiha min usul ash-shara'i. Ndio maelezo yake meanukuu. Hii Qur'ani ni muhaiminan. Ibn Abbas asema al-muhaiminu al-amin, bimaana ni kama hii Qur'an ndio inaosimamia vitabu vyote vilivyopita kule nyuma, kushuhudilia ukweli wake, tena kubainisha kile kilichofutwa katika ahkam za sheria zilizopita na kile ambacho kimebakia pia ni kile kilichoelezwa katika Quran. Tena Quran imehifadhi ile misingi ya sheria, bimaana itikadi ya mitume yote ni sawa. Usulul iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar. Hakuna tofauti baina ya Quran na vitabu vyote vilivyopita. Hii misingi yote iko sawa sawa. Kwa Qur'an ikabakisha na kuhifadhi ile misingi iko vile vile, haikubadilisha kitu. Kilichobadilika ni sheria tu. Kila mtume aliteremshiwa sheria kulingana na wakati wake, kama tutakavyoona hapa. قال وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس قال المهيمن الأمين. قال القرآن أمين على كل كتاب قبله. Tumeeleza maana yake. وروي عن عكرمة وسعيد بن جبير ومجاهد ومحمد بن كعب وعطية والحسن وقتادة وعطاء الخراساني والسدي وابن زيد نحو ذلك.
وقال ابن جرير القرآن أمين على الكتب المتقدمة قبله فما وافقه منها فهو حق. Kwa Qur'an ni amin ya vile vitabu vilivyopita, bimaana kile kitakachowafikiana na Qur'an itakuwa ni haki, wama khalafa minha fahuwa batil, na kile kilichokhalifu itakuwa ni batil, bimaana atakuwa wamekichomeka wao jamaa, kama alivyotueleza Allah, yuharifuna alkalim, jamaa wameongeza wakapunguza. Qala wa anil Walibi عن ابن عباس قال ومهيمنا أي شاهدا، وكذا قال مجاهد وقتادة والسدي. وقال العوفي عن ابن عباس ومهيمنا أي حاكما على ما قبله من الكتب. Kwa Qur'ani ni kama hakimu, msimamizi wa vitabu vilivyopita kule nyuma, kama tulivyoeleza. Na ndio hapa Imam Ibn Kathir akasema wa hadhihi al-aqwalu kulluha mutaqaribatu al-ma'na, hizi aqwal zote zilizotajwa hapa maana yake yakaribiana. Fa inna isma al-muhaimin yatadhammanu hadha kullahu, hili jina al-muhaimin yaingia ndani yake maana yote yaliyotajwa hapa. Fahuwa aminun wa shahidun wa hakimun ala kulli kitabin qablahu. Quran ni amin, ni chenye kushuhudia, chenye kuhukumu vitabu vyote vilivyopita. Ja'ala Allahu hadha alkitab alazim alladhi anzalahu akhir alkutubi wa khatimaha wa ashmalaha wa a'zamaha wa akmalaha. Allah akajalia hiki kitabu alichokiteremsha kuwa ndiyo kitabu cha mwisho kilichohitimisha vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na kimekusanya mambo mengi zaidi kuliko vitabu vyote vilivyopita, na ndiyo kitukufu zaidi na kikamilifu zaidi. Haithu jamaa fihi mahasina ma qablahu, Quran imekusanywa ndani yake yale mazuri yote yaliyokuwa katika vile vitabu vilivyopita. Wazadahu min alkamalat ma laysa fi ghairihi, na Allah akazidisha katika ukamilifu zaidi katika kitabu hiki kiasi ambacho hakuna katika vinginevyo katika vitabu. Falihadha ja'alahu shahidan wa aminan wa hakiman 'alayha kulliha, sababu hiyo ndio kitabu kiko ndio chenye kushuhudia, ndiyo chenye kusimamia vile vitabu vyote vilivyopita. Watakaffala ta'ala bihifdhihi binafsihi alkarima, na Allah subhanahu wa ta'ala akatakaffal na kutoa dhamana ya kukisimamia mwenyewe kukihifadhi kitabu hiki kwa dhati yake mwenyewe tukufu. Faqala ta'ala inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii ni ahadi amechukua Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu, hii Quran, na sisi wenyewe ndio tutakaokihifadhi. Kwa hatuchelei sisi wala hatuna wasiwasi kwa kitabu kitabakia vile vile, hakuna yeyote anayeweza kukibadilisha kwa chochote kile. Na kama unataka kufedheheka wewe jaribu jaribu kusema kwa mimi wacha mbadilishe. Mbadilisha nani? Wajibadilishia nafsi yako. Na ndio maana nasema kuna wakati mwingine utakuta kuna baadhi ya watu walinganizi azunguka msikiti baada ya msikiti kuwaonya watu kuwa hii Qur'ani bwana, watu wametunga nyingine wataibadilisha. Sheikh, wacha kuwatia watu hofu bwana, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuliza nyoyo zetu na kusema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa wewe ungelielekeza watu waisome Qur'an, waielewe, waifuate masadir za kuielewa Qur'an, ukawaelekeza katika masdar sahihi kama tafsiri ya Ibn Kathir na wengineo katika wanaovyuoni wa Sunna, Imam Sa'di, ukawaelekeza katika kuisoma Qur'an maana yake kwa wanaovyuoni wa Sunna, kwa sababu hapo ndio mtu aweza kuchomeka kitu katika maana, akaleta maana ambayo sio aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, akawapotosha watu. Sababu jamaa wa wallahi mimi sijaona watu ajabu kama hawa watu wa bid'a. Yani sasa hivi sisi tukitaka kuzungumza ni kuwa wewe wazungumza kitu ambacho kuna wanaoviona wamekutangulia washakisema, ili ukiulizwa utasema ah, si maneno yangu, Ni maneno ya mwanachuoni fulani huyu hapa. Sasa kuna lugha yatumika, wale kazi yao kusoma tu kitabu kisha waeleze watu, na nyinyi wao watafsiri wenyewe, na ndio pale waja kupata Juma Mubaraka bid'a. Sema iko dalili kuwa katika adhkar as-sabah wal masaa waomba wa barakataha, siomba baraka ile siku. Nzuri hii dhikri hii alitufundisha nani? Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu wa bid'a amshika hivi, akitoa tu shubha hivi, khayra as'aluka khaira hadhihi al-layla, kwa mfano khairaha wa barakataha, so baraka yake. Kwa hiyo ikiwa kila siku tuomba baraka yake, kwani kuna makosa gani kusema Jumaa Mubarak? Ikiwa ni hivyo basi hiyo dhikri si kila siku, wekeni pia Alhamis Mubarak, Al-Arbi'a Mubarak, Al-Ithnain Mubarak. Kwa nini iwe Jumaa pekee yake? Si kila siku hii dhikri waisoma wewe? Kila siku useme wa barakataha wa hudaha, waiombea wamuomba Allah akupe baraka ile siku, kila siku asema, bali usiku na asubuhi asema hivyo. Mbona iwe ni Jumaa peke yake? Kwa ikawa ni kama wale wanaovioni wa sunna wale waliozungumza ile suala ni kama wajinga, hawakuiona hii dhikra, kaiona khurafi fulani. Lakini wewe muulize swali hili, mwambie hii dhikri aliyotufundisha nani? Aliyotufundisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Mbona yeye hakusema Jumaa Mubarak ikiwa ndio maana yake hiyo? Ikiwa maana yake ni hiyo, mbona yeye hakufanya hivyo? Hawakuwa masahaba wakiambizana hivyo? Ikifika Ijumaa wakahusisha hivyo. Basi ndio hivyo. Yani wao katika kupotosha jamaa wa mwisho tena uona amepata mahali kisawa sawa, yani subhanallah, wallahu musta'an. Kwa sababu yuko tayari kuzungumza jambo katika dini ambayo hana salaf, hana yeyote aliyemtangulia kabla yake, kinyume na salafiyun ambao hawa elimu zao zile zile zilizo kwenye vitabu vya zamani vile. Ndio hizo hizo. So ukiulizwa wewe useme hili alimsema imam fulani, mwanachuoni fulani amelisema. Si kubeba tu ukaanza kuleta mambo katika dini ya ajabu ajabu. Na ndiyo yale nyinyi mnaoyaona katika mujtamaa kila siku kwa tukampya. Siku hizi mwanzo hawa watu wa dhikiri naona pia wao watu wazao, mpaka katika namna ya kufanya zile dhikiri zao katika misikiti. Kuna mmoja mmeiona, sijui ncheke sijui nsikitike, wazee wazima mpanga nao ile ile kwa line ruka hu hu kwenda hu tena umumu, sikiri wa mbali umumu. Kisha toka mtu akwambia nani anasema huwa si jina la Allah, huwa ni hii, huwa ndhamiri babangu, si Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali hata mtu hayuko hapa ambia huwa kwa dhamiri hiyo itumika hata kwa mtu, si jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kutoka khurafi akatokwa na jasho kuthibitisha kuwa huwa ni katika majina ya Allah. Ha dalili la ilaha illa hu. Haya basi, nahnu khalaqnakum, pia nahnu jina la Allah. Kwa tuanze hu hu nahna nahnu nahnu, na la ilaha illa anta subhanak, tuanze anta anta anta. Makhurafi wacheni kufanya mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mwafanya mchezo, nyinyi mwacheza sana. Na hii ni kwa sababu ya uchache wa kumtambua nani Allah. Watu hawasomi tauhid, azaliwa mpaka iwafa haijui tauhid nini. Alisoma tauhid atakwenda kuomba maiti. Yuwajua Allah sema inna Allah ala kulli shay'in qadir, innaka antal wahhab, yasoma katika Quran, kisha enda kuomba mifupa bwana. Akili ya wapi yamuelekeza mtu ende akamuombe maiti, kisha atokee sheikh anaitwa shekhe aje akwambie kuwa haina neno. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, yoyote yule haombwi, awe ni malaika awe ni mtume awe atakavyokuwa.
Wengine wanasema sisi hatuwaombi, twaomba kupitia kwao. Na je, shirki ya Makureish ni ipi ikiwa si hii? Maana abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Yani wewe sasa wajitangaza kuwa wewe na Makureish walivyokuwa wakati Mtume sana matumilizwa, hamna tofauti. Hamna tofauti. Ni hayo hayo tu. Allahu musta'an. Almuhim, tulikuwa tusema kuwa Quran Allah ameahidi kuhifadhi, na hata hifadhi yahifadhiwa katika vifua vya watu. Leo vijana wangapi wamehifadhi Quran katika vifua vyao? Alhamdulillah. Na naona kuna muamko mzuri sana sasa hivi. Wengi katika wazazi wametambua umuhimu wa mtoto wao kuhifadhi Quran, wakawapeleka katika marakiz za tahfidh al-Quran wakahifadhi. Wale ambao Allah amewajalia kuhifadhi kuhifadhi. Na wazazi wametambua umuhimu wa ilmu ya dini, wakawacha watoto wao wasome dini ya Allah, kinyume na ilivyokuwa huko nyuma. Nyinyi mngelikuwa makhurafi hapa ndo wako tu hapa. Ashaitimu aleta peremende za kofta. Kumbuka zile peremende nyeupe zaitwaje zile? Siko. Kuna nyingine nyeupe hivi. Patco, Patco inaitwa kuja. Aja na peremende za Patco mwenyewe ashaitimu, basi mwaganyizwa ama tangalizi zile ngano zile, alafu na chicha juu na sukari. Watu wa siku hizi hawajui hizo. Jamaa aleta beseni zima, mwacheka kwa sababu mumfanya. Amba shaitimu huyo, basi na akiambia shaitimu huyo, kwenu utamuona tena hapo. Ndo ashamaliza kusoma. Basi ashapewa cheo kwa huyo anahitimu. Anahitimu afanya nini? Ansoma Quran tilawa. Kasomeshwa tilawa Quran kamaliza, basi huyo ashaitimu. Na akishahitimu sasa ndio ashafika. Mungehitimu nyinyi mkatolewa mkaambiwa munsoma mkaamini. Wallahu almusta'an. Sasa ikija ilmu ya kikweli sasa msomeshwa, ndio pale asema hawa wankuja na mambo mapya, si mapya. Wewe ulikuwa soma wapi wewe? Wewe unasoma hadithi bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Wengine wakasema sayati fi akhir az-zaman dajjalun kadhabun yuhaddithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Kaona makhurafa sema nini? Simuona waja na mambo ambayo hatujui sisi na baba zetu. Amkukusudiwa nyinyi bwana. Walikuwa wakizungumziwa pale ni nani? Masahaba. Ikiwa maana yake niyo, basi baba zao masahaba walikuwa makafiri wengi, sio walikuwa katika jahilia, katika shirki. Basi itakuwa ikiwa maana yake ni hiyo kuwa babako anachokiona ni dini, mtu yote tu babake anachokiona ni dini, basi masahaba wangelikuwa wao ndio wako katika upotofu itakuwa, sababu wale wazazi wao walikuwa huko nyuma, baba zao walikuwa katika nini? Katika shirki na katika kufuru. Sio maana yake hiyo, bali maana yake nyinyi watu wa bid'a mtakuja na mambo ambayo watu huko nyuma hawakuyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawayajui, wala tabi'ina hawayajui huko nyuma, wala atba'u tabi'in hawayajui, mkaja nayo nyinyi. Lakini watu wa sunna wasema qala Allahu qala rasuluhu. Sasa ukisema hatujayasikia sisi na baba zetu, kwa sababu mko mbali na ilmu. Kwa uwezi wewe kuja na ujahili wako kisha ukamwambia mtu wewe unkuja na jambo jipya wakati wewe hutaki kusoma. Haya ndio matatizo mlionayo makhurafi, hamtaki kukaa chini kusoma vitabu vya salaf vya sema nini. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, na wakizungumza wanaoviona wa sunna wazungumza mambo ya wazi. Sasa kwa mfano ukizungumza katika zile nchi ambazo watu wameishi katika sunna tangu babu zao huko nyuma kama mamlaka, kwa hiyo hadithi tabadilika maana, sio bima lam tasma'u antum wala abaukum, itakuwa kule mtofauti na hapa Kenya. Ndio ujue kwa sio maana yake. Na kila mtu maana yake atasema hili sijasikia mimi wala babangu. Babako nani? Mwanachuoni alikuwa sikia matwari maskini mpaka kafa kiziwi pengine kwa kupigwa ngoma sikioni. Kisha huyo ndio mlete ndio hoja katika dini. Sema huo ndio hoja katika dini. Ad-dinu qala Allahu qala rasuluhu. Nyie makhurafi ndio mmekuja na mambo ambayo hatujawahi kusikia.
Dolo, ngoja niwape moja. Bahafidh bana, kuna video nafikiri mshaiona nyote nyinyi, na makhurafi wakisikia maneno pia washaiona. Atoa macho, afungua macho hivi kisha aregesha ndani, atoa macho. Sijui katika vitu viwili yuona nini. Wengine wasema yuwasema muona mtume, na wengine wasema yuona malaika. Lakini mimi najua mara nyingi wasema wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikutokea kwa Abu Bakr as-Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib na wengineo katika masahaba. Kwa hiyo wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam live. Tena anafanya tu kama ambaye analeza kwenye yale macho yake. Kadhab, Dajjal. Na wallahi awe mkweli aseme, muulize kwa hisani zako, kwa siri tu, muulize kando kando, hebu niambie mimi kweli umeona? Atakwambia kwa na enjoy ya jamaa wale. Wajinga ndo wali wao, sio? Yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake yajua kuwa ni kadhab, muongo. Sasa haya ndio waliokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, waja na mambo ambayo hayako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo wameyatunga tunga tu. Na ukiangalia dini ya khurafiyun ndio hiyo. Maswali sangapi? Naam, na dakika 5 ama kamili? Ah, basi wacha nisio udhi watu. Kuna wengine pia makhurafi huja wakati wa swala. Maana sije katokea jamaa kaingia, tusema sisi tu bana, ndio maana mimi siji. Lakini ndio ukweli, ndio ukweli ulivyo. Hampendi kuambiwa, lakini wallahi kweli, tuambie ukweli. Msikubali kufanywa wajinga na hao mashehe wa kirongo feki feki ya. Nyi semeni tu yule kazi yake kushambulia. Wallahi mimi nikwambia ni ukweli. Twasikia uchungu tukiwaona watu wapotezwa, wafanywa wajinga, yatie uchungu sana. Binadamu bwana, Allah amempa akili bwana ya kupambanua hili haki ila batil. Ana kitabu cha Allah, ana sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani cha kufanya wewe udanganywe Muislamu? Rahisi sana. Ukishikamana kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ukishikamana na uongofu alioteremsha Allah, huwezi kupotea wala huwezi kupata tabu. Huwezi kupata tabu. Fala yadhillu wala yashqa. Lakini wengi katika ndugu zetu wamewacha maneno ya Allah, wamewacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye kawapelekea kule. Na ukisoma wewe waweza kushangaa, kuna mambo ambayo yako wazi kabisa ule upotofu wake, lakini watu bado wameng'ang'ania pale pale. Hii ndio hatari yake. Sasa tusipowaambia sisi, mtajuaje? Ndio pale sasa ukiwa mgonjwa waambiwa samai ni dawa, kwenda kualika watu wapika pilau wasome samai eti upone we. Na wengine waambiwa mpaka ni dawa ya ukimwi. Watu wapata taabu, madaktari kwenye maabara huko laboratories watafuta dawa mpaka leo hawajaipata. Kumbe kuna twari tulikipigwa wewe wapoa. Na kuna watu waamini, na hao hao wanaowaambia hivyo wakiwa wagonjwa ndio Mombasa hospital, ameenda Pandia tena, haendi hospitali za kawaida kawaida. Hiyo utakwenda wewe. Aenda hospitali mzuri kabisa. Sasa muulize, mbona wewe waniambia kila mtanga huu nitapoa, mbona wewe huuli? Kuna watu waambiwa mchanga wa kaburi fulani ukiula ule wewe wapoa, mtakufa nyinyi kwa mchezo huu. Sasa sisi tuwaambia ukweli, nyinyi mwakasirika, tuwafanyeje sasa? Tunyamazie, sio? Tutawaambia wanaotaka kufuata ya haki watayafuata, ambao hawataki basi niye mwenyewe amejichagulia njia hiyo. Asije kesho akalaumu akasema sikuambiwa. Umeambiwa, wewe mwenyewe ukachagua njia yako. Bas, خلاص, sana. Tasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.